Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson leo ameendelea na kampeni zake za kuombea kura madiwani wa chama chake cha CCM katika maeneo tofauti tofauti, akianzia kata ya Sisimba na baadaye akamalizia kata Iwambi, na mambo yalikuwa hivi. Kwa undani wa taarifa hii, shuhuda wetu Gwamaka Mwankota alikuwa kwenye tukio hili na kufanya mahojiano na Naibu Spika Daktari Tulia Ackson.
Nilichokiona ni kwamba wana Mbeya wana mwitikio mkubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi. Wamezikubali sera zetu, wanakubali kazi zinazofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi tukiongozwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hivyo wametuelewa, na kwa kweli ukiangalia mahudhurio ya watu kwenye mikutano, lakini pia hata kampeni zetu tunazozifanya nyumba kwa nyumba, watu wametukubali na sisi tunaamini watatupa ushindi, kwa sababu hata sisi kama ambavyo wenzetu wanahudhuria mikutano yetu kupata taarifa zetu, hata sisi tunahudhuria ya kwao, na tunajua kwamba kwa kweli mahudhurio yao wako hoi, japokuwa wanajaribu kuweka mikutano kwenye sehemu za kubana ili watu waonekane wako wengi, lakini kimsingi CCM Mbeya mjini imeweka mizizi na watu wametuelewa vizuri.
Naam, hii ni mara yako ya kwanza kupata jukumu kama hili kimkoa na kiwilaya, na tayari umeshavuna diwani mmoja amepita bila kupingwa. Nini hasa ambacho tunatarajia katika siku za usoni mara baada ya uchaguzi huu kwenye jimbo la Mbeya mjini, lakini kwenye kata zote kiujumla, juu ya kusukuma mbele gurudumu la maendeleo?
Kwa kweli tuko vizuri kwa sababu kama ulivyosema hata ile kata ambayo tumeshinda bila kupingwa, hata hiyo kata tumeendelea na mikutano ili tuweze kujipima nguvu yetu ikoje kwenye kata ya Sisimba. Kwa tuko vizuri mpaka leo ndio tumehitimisha mikutano hata kwenye kata ambayo tumepita bila kupingwa, na tumefanya hiyo mikutano ili tuwashukuru wale wananchi kwa heshima ambayo walikuwa tayari kutupa wanachama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hatukuahirisha mikutano, na pia hii inaonyesha kwamba kimsingi tulifanya yale mapingamizi si kwa ajili ya kuogopa uchaguzi, hapana. Tulikuwa tayari kabisa kwa ajili ya uchaguzi na tulijua tutashinda, kwa sababu sisi tumeshafanya kazi kubwa, serikali imefanya kazi kubwa na wananchi hizo kazi wanaziona. Kwa hiyo hata Sisimba walikuwa tayari kutupigia kura, na ndio maana tumeendelea na mikutano mpaka leo ndio tumehitimisha mkutano wa mwisho wa shukurani kwa wanasisimba kwa utayari wao kwa kutuchagua. Na kwa hivyo hizi kata nyingine tunahitimisha kesho kampeni na tuko vizuri kama ambavyo hata wao umeshuhudia mahudhurio ni makubwa, na pia wananchi wengi ambao walikuwa hivyo vyama vingine wanarejea na hawarejei kwa maigizo. Unaweza kuona leo tu hapa amerudi mwenyekiti wa kata wa hicho chama kingine wa Bavicha. Kwa hiyo unaweza kuona ni viongozi wakubwa wanaorudi, wala si maigizo. Kwa hivyo kama viongozi wakubwa namna hiyo wanarudi, unaweza kupata picha mkubaliko wa CCM katika mioyo ya wanambeya, lakini pia mioyo ya wananchi ambao wako tayari kabisa kukipigia kura Chama cha Mapinduzi.
Chini ya masaa 30 yamebakia kufika siku ya kupiga kura na kuweza kumchagua yule ambaye anatakiwa kuchaguliwa. Nini wito wako kwa wapiga kura ndani ya kata zote ambazo umekuwa kiongozi wa kampeni kwa upande wa CCM?
Wito wangu ni kwamba kwanza watu wawe watulivu. Kuna amani na pia kuna utulivu. Watu wasiogope kutoka kwenda kupiga kura. Lakini rai yangu ya pili ni kwamba wanapoenda kupiga kura wasifanye makosa ya kuchagua vyama ambavyo vinapinga maendeleo. Na nyinyi ni mashahidi. Tunasema vinapinga maendeleo kwa sababu hawa madiwani ambao maeneo yao tunarudia uchaguzi ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi kilienda huko kufanya maendeleo, halafu wao wanayafukuza hayo maendeleo. Wananchi wa Mbeya wanataka maendeleo, wamechoka na longolongo, hawataki maneno, wanataka maendeleo. Kwa hivyo watu, rai yangu hii ni kwamba waende wakakipigie kura Chama cha Mapinduzi, na naamini kwamba Jumapili tutaibuka kidedea na wote tutakutana kwenye hizi kata tukishangilia ushindi kwa Chama cha Mapinduzi.
Kuje sasa, rudi nyumbani, CCM na sisi ni kitu Rudi nyumbani mama, CCM na sisi ni kitu Tudumishe amani, au sio?
Kumenoga. Kimoja. Kimoja.
Asanteni sana.
Rudi nyumbani.